Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا عصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. أخرجه البخاري ومسلم. Na ahbaba Rasulillah, hii hadithi yetu ya 10 na tafsiri ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani zimshukie, qal, amesema ma yusibu almuslima min nasabin, hayampati muislamu matatizo yoyote yale, wala wasabin, wala maradhi ya aina yoyote, wala hamin, wala jakamoyo la aina yoyote, yani huzuni itokanayo na mapenzi, wala huzuni, wala huzuni ya aina yoyote, wala adha, wala maudhi ya aina yoyote, wala ghammin, wala huzuni itokanayo na matatizo. Kuna huzuni itokanayo na mapenzi na huzuni itokanayo na matatizo. Hasa haya yote hayampati Muislamu, hata ashaukati, hata mwiba yushakuha unauchoma, hata mwiba ambao utamchoma Muislamu huyu, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, isipokuwa Muislamu huyu Allah humfutia madhambi yake madogo madogo aliyofanya yaliyopita. Naam, ahbaba Rasulullah, bil ikhtisar hadithi hii yatuonyesha kwamba Muislamu atapokutwa na maradhi, shida, matatizo, huzuni, huwa fil khair, yeye yupo katika kheri. Aamini kwamba haya yote yaliyotokea ni qadari za Allah tabaraka wa taala, na haya yanapomtokea basi Allah humfutia madhambi yake yaliyo madogo madogo. Kwa hiyo tumwombe Allah tabaraka wa taala atupe subra katika matatizo kama haya yanayotukuta, ili tuwe miongoni mwenye kufaulu katika ufaulu ulio mzuri kabisa insha Allah, na tuweze kupata radhi zake na hizo kheri zote insha Allah. Niseme ndugu zangu, alkamalu lillah, kamilifu ni Allah, wallahu a'lam, na Allah pia yeye ndiyo mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.